Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia aungana na viongozi mbalimbali kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika na Korea Kusini. Tanzania kwa ushirikiano na Kenya zaingia makubaliano kuhakikisha zinaboresha shughuli za usafirishaji. Na katika habari za kimataifa, watu wanne wafariki dunia kufuatia mafuriko kusini mwa Ujerumani.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo hii ameungana na viongozi mbalimbali kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika na Korea Kusini uliofanyika nchini humo. Zaidi tuungane naye Scholastica Mazula kutoka Korea Kusini.
Akihutubia katika mkutano huo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameunga mkono pendekezo la Korea la kuweka msingi madhubuti wa ushirikiano wa kiuchumi na nchi za Afrika na kusema kwamba hii ni fursa muhimu kushughulikia pengo la kiuchumi katika nchi hizo kwa kutumia uzoefu wa Korea. Aidha, amepongeza msimamo wa Korea wa kuendeleza ushirikiano kwa kuheshimu sera na misimamo ya Afrika na kwamba Tanzania inaunga mkono kuwa na mikakati ya ushirikiano wa pamoja na tayari imefanya makubaliano na kampuni ya Korea katika uvunaji wa madini ya kinywe na iko tayari kushirikiana na kampuni nyingine katika madini ya kimkakati. Rais Dr. Samia ametumia fursa hiyo pia kama kiongozi kinara wa kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika kuiomba Korea kuunga mkono ili kufanikisha ajenda hiyo kwa kuwa itakuwa inapambana kuondoa umaskini, magonjwa na kuongeza fursa za kiuchumi kwa kuwekeza kwenye nishati safi.
My country, the United Republic of Tanzania, wishes to underscore the need to enhance partnerships to advance the clean cooking agenda as part of a just energy transition. Increased investment in clean cooking solutions not only lowers emissions and reduces deforestation, but we also reduce respiratory-related deaths and empower women. Investing in the clean cooking agenda in Africa also presents economic opportunities in terms of development of clean cooking solutions on the continent. And this is when we talk of the true meaning of just energy investment, this is one of them.
Awali akifungua mkutano huo, Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ameahidi kuongeza ushirikiano na nchi za Afrika katika biashara, matumizi endelevu ya rasilimali kwa kuwekeza katika ushirikiano wa kiuchumi kwa maslahi ya pande zote mbili. Amesema kwamba Korea inaweza kushirikiana na nchi za Afrika kutumia teknolojia ili kuvuna madini ya kimkakati na kushughulikia suala la mabadiliko ya tabia nchi, uhakika wa chakula pamoja na masuala ya afya. Na katika kufanikisha ushirikiano huo, mtazamaji, Rais Yoon ameahidi kuongeza msaada wa fedha za maendeleo kwa nchi kufikia dola bilioni 10 hadi kufikia mwaka 2030 na kutoa dola bilioni 14 kwa lengo la kusaidia kampuni za Korea ili kuongeza biashara na uwekezaji barani Afrika. Mkutano huo, mtazamaji, umekutanisha viongozi mbalimbali 48 kutoka Afrika wakiwemo wakuu wa nchi 25 na ni mkutano wa kwanza kufanyika kujadili ushirikiano baina ya Korea Kusini na nchi za Afrika. Nikushukuru sana mtazamaji, mimi ni Scholastica Mazula kutoka hapa Korea. Asante, endelea kuwa nasi.
Ni taarifa yake Scholastica Mazula kutoka huko Korea Kusini. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amewataka maafisa na askari wa idara hiyo kufanya kazi kwa weledi na uadilifu hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani. Manuel Meshak ametuandalia taarifa.
Kamishna Anna amesema hayo wakati wa hafla ya kuwavisha nishani maafisa askari wa vyeo mbalimbali wa idara hiyo kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo amesema katika kipindi chote cha uchaguzi ni lazima kila mtumishi anayefanya kazi katika idara hiyo afanye kazi kwa uadilifu, huku akishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Tunapoelekea uchaguzi mdogo mwaka huu na uchaguzi mkubwa mwakani, kikubwa kabisa ni kuongeza uadilifu kwa askari maafisa wote wa uhamiaji Uadilifu ndio namba moja, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kufanya kazi pamoja kuhakikisha mipaka yetu inalindwa na inakuwa salama. Wale wanaoingia wanaingia kwa nia njema na wanafanya kazi kwa utaratibu kwa jinsi ambavyo wameomba kuingia nchi hii. Kwa hiyo tunaendeleza kutekeleza ile mikakati ya usalama katika nchi hii kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama katika nchi hii.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewataka wakaguzi na askari wa idara hiyo kujiepusha na vitendo vya rushwa ili kulinda heshima ya idara hiyo hapa nchini.
Kazi mnayoifanya ni kazi mzuri. Tuendelee kuwapa ushirikiano viongozi wetu, lakini jambo kubwa muhimu sana, nyie ni watu muhimu sana katika taifa letu. Nyinyi mkiruhusu watu kuingia kiholela nchini, hali ya usalama ya nchi itakuwa hatarini. Lakini pia askofu wakati anakuja hapa alisema kauli, na mimi napenda niirudie. Miongoni mwa mambo ambayo yataifanya idara isiwe bora, isiwe na mvuto kwa wananchi, ni swala la rushwa. Ndio maana Biblia inasema rushwa huwapofusha macho hao waonao. Sasa twendeni tuisaidie idara kwa kuwa mabalozi wazuri, na wale wachache ambao wanaweza kuharibu taswira ya idara kwa kujihusisha na vitendo vya kinyume na maadili ikiwemo rushwa, sisi ndio tuwe mstari wa mbele kuwaambia na kuwanyoshea kidole. Tusisubiri TAKUKURU, tukosoane wenyewe kwa wenyewe.
Imeelezwa kuwa nishani hizo zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan zitaongeza hadhi kubwa kwa maafisa hao kuendelea kufanya kazi kwa bidii na weledi.
Ni taarifa yake Emmanuel Meshak. Tume ya mipango nchini imebainisha kuwa hadi sasa zaidi ya wananchi 600,000 na kaya zaidi ya 10,000 zimeshatoa maoni ya mwelekeo wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050, huku rasimu ya dira ya maendeleo ikitegemewa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza na wanahabari juu ya kongamano la kitaifa la utoaji maoni litakalofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tarehe 8 ya mwezi huu, katibu mtendaji wa tume hiyo Lawrence Mafuru amesema kongamano hilo litakaloongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango itakuwa ni sehemu ya uchukuaji maoni ya wananchi juu ya uandaji wa dira mpya ya maendeleo itakayobeba na kujibu maswali ya wananchi.
Ndugu wanahabari, tunalo jukumu kubwa la kutoa elimu juu ya Tanzania tuitakayo 2050 ili kuwaandaa vyema wananchi wote kutoa maoni yao ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa, actually kwa 100% kuiandaa dira ya 2050. Kwa maneno na lugha rahisi kabisa, Dira ya Taifa ya Maendeleo ni picha, maono kuhusu mustakabali tarajiwa wa maendeleo ya nchi katika siku za usoni. Kwetu sisi tumejipangia kipindi cha miaka 25. Ndicho kipindi ambacho tunajipima kuona hatua tunayopiga. Tumekuwa na dira inayokamilika sasa itakayokwisha mwaka 2025, na tukiangalia nyuma tulipotoka na tulipofika, wote tunaridhika kwa kiasi kikubwa kwamba imetusaidia kufika hapa.
Kuhusu mchakato na uchukuaji maoni juu ya kukamilika kwa rasimu, Mafuru amesema kasi inayokwenda na tume hiyo kwa sasa ni ya kuridhisha, ambapo kati ya kaya 7,000 zilizolengwa kufikiwa katika mchakato wa utoaji maoni, tayari zaidi ya kaya 10,000 zimekwisha fikiwa.
Nzuri ni kwamba sasa tumeanza kutumia matokeo ya sensa ya watu ya 2022 ambayo imetusaidia kwenda kwenye zile kaya, na kwa hiyo tulilenga kaya 7,000 tumepata, na uwezekano wa kusurpass ni mkubwa. Kwenye upande mwingine ni upande wa mitandao ya kijamii na message, SMS. Lengo lilikuwa ni watu milioni 1, wa Tanzania milioni 1. Tayari tuko zaidi ya 600,000 mpaka mwisho wa mwezi uliopita. Tulikuwa 600,000. Nafikiri mwisho wa mwezi huu, nafikiri taarifa ya mwezi huu tutakaoipata itakuwa imetufikisha zaidi ya hapo, na bado michango inaendelea. Kwa hivyo idadi ya Watanzania na mwitikio inaonekana. Kwa mfano kwenye makongamano juzi tumefanya kongamano pale Ubungo Plaza, zaidi ya watu 500 walifika na maoni yalitolewa.
Na ni kwa sababu tu ya muda, lakini tunafahamu kwamba watu walitaka kuendelea kutoa maoni na zaidi na zaidi.
Tume hiyo iliundwa na Rais wa Tanzania ili kuandaa dira mpya ya taifa ya maendeleo kwa mwaka 2050 baada ya dira ya sasa kuelekea mwisho hapo mwakani mwaka 2025, ambapo mwenyekiti wa tume hiyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Serikali mkoani Simiyu imesitisha uchenjuaji wa madini katika mgodi wa dhahabu wa EMJ uliopo kata ya Imalamate baada ya kudaiwa kutiririsha maji yenye sumu katika mto unaotenganisha wilaya Busega na Bariadi na kusababisha vifo vya viumbe hai wa majini wakiwemo samaki na mifugo. Taarifa ya mwanahabari wetu Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inatueleza zaidi.
Hatua hiyo imekuja baada ya wananchi wanaoishi karibu na mgodi huo kulalamikia uwepo wa changamoto ya mifugo zaidi ya 70 kuonekana afya zao kudhorota baada ya kunywa maji yanayodaiwa kuwa na sumu, huku samaki wakiwa wamekufa na kuelea katika mto huo, jambo ambalo linamfikisha mkuu wa wilaya ya Busega Faiza Salim, ambapo hapa anatoa kauli ya serikali.
Uchenjuaji wa madini tunasimamishwa kwa muda, maana ule ndo unatoa yale maji yenye kemikali nyingi ambayo yanakuja kuathiri wananchi na viumbe ambavyo viko kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tumesema wa stop, wanakuja Jumatano tunakutana na wamiliki wa mradi huu na waendeshaji wa mradi huu, wataalamu wa madini, wataalamu wa mazingira, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, wote tutakaa kudiscuss namna gani tunaenda kuyamaliza haya matatizo.
Lakini ni waombe, mifugo hawa ni wa kwetu. Maji haya tayari yameshaonyesha dalili ambayo sio nzuri. Mimi ni waombe na mtukubalie, tuvumilie, tusiruhusu, kwa sababu hatujui wingi wa sumu iliyoko humo, na sisi tunataka kujua na kuchukua hatua, lazima tupate ushauri wa wataalamu.
Wananchi waliokumbwa na adha hiyo ikiwemo mifugo yao kunywa maji hayo yanayodaiwa kuwa na sumu wanatoa maombi yao kwa serikali.
Mimi nilikuwa na ekari 2 za mpunga ambazo zimeshaasiliwa na maji haya ya Wachina, zikiwemo makemiko ambayo hayatambuliki kwamba ni madawa gani, lakini yameasili mpunga wangu. Mimi nachoomba, ule mpunga wangu wa ekari 2 imeshamaliza na kupigwa tathmini, kuna wengine wameshalipwa, nikabaki mimi.
Tunachotaka kikubwa kikubwa, hawa kwa kupitia kwamba tumejaribu kuongea nao kwa muda mrefu sana, lakini hawataki kutusikiliza. Wang'oe nanga, watoke kabisa. Sio kwamba tutanganye kwa milioni 1 au kwa 600,000 kwamba ng'ombe wako 600,000, 500,000. Wang'oe kabisa, tubaki sisi wananchi tuliopewa na Mungu. Hii mali tulipewa na Mungu.
Tayari serikali imechukua sampuli ya maji hayo kwa ajili ya kufanya vipimo ili kubaini chanzo cha tatizo hilo.
Ni taarifa yake Samira Yusuf. Imeelezwa kuwa kasi ya ukuaji wa miji nchini umeonyesha kuathiri hali ya elimu kwa watoto wanaotoka kwenye familia zenye kipato duni wanaoishi maeneo ya mijini, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 98.1 ya watoto kwa shule za msingi na sekondari wamewahi kwenda shule, wasichana wakiwa wengi zaidi, huku asilimia 16 ya watoto hawajawahi kwenda shule kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosa ada. Pendo Mangala kutoka Dodoma ameandaa taarifa.
Akizindua ripoti ya utafiti huo leo jijini Dodoma kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Mkurugenzi Udhibiti Ubora Wizara ya Elimu Ephraim Simbeye ametoa wito kwa Haki Elimu kuhakikisha wanatoa matokeo hayo kwa jamii ili kufanya tafiti hizo kuleta matokeo chanya.
Utaratibu huu wa kuwasilisha matokeo ya utafiti kwa umma kupitia mkusanyiko kama huu unatoa nafasi kwa wadau wengi kutumia matokeo haya katika mipango yao. Na kuna malalamiko kwamba ripoti nyingi za utafiti zinaishia kwenye makabati na hivyo kuwa na mchango mdogo katika kuboresha elimu ya nchi yetu. Hivyo natoa wito kwa Haki Elimu na wadau wengine kuendelea kufanya tafiti na kuziwasilisha kwa umma.
Wakitoa salamu za awali, mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu Dr. John Kalage na Francis Kiroro kutoka shirika la utafiti la idadi ya watu na afya nchini Kenya wameeleza namna tafiti hizo zilivyofanyika.
Katika utafiti huu tulilenga makazi duni au yasiyopangwa. Hata hivyo, dhana ya elimu mjini ni pana na inagusa utoaji wa elimu mjini kwa ujumla wake. Ni matarajio yetu kwamba baada ya uzinduzi wa utafiti huu, tafiti nyingi za kielimu zitafanywa kwenye eneo hili.
Ama jinsi ambavyo miji zinakuwa iko katika hali ya juu, na Kama wakati huo inasemekana kwamba takriban 55% watu watakuwa wanaishi katika miji. Kwa hivyo ni vizuri sana kuona ni vipi ambavyo masomo yalivyo, jinsi hali ya masomo yalivyo katika wakati huu, ili tuweze kupanga zaidi mambo yatakavyokuwa wakati maongezo ama uongezekaji wa watu ama watoto katika sehemu hizi.
Mara nyingi kumekuwa na mtazamo mbalimbali kuhusu shule za vijijini kukosa mvuto kwa walimu kwenda kufundisha kutokana na mazingira mabaya, lakini tafiti zilizofanywa na shirika la Haki Elimu kwa kushirikiana na shirika la utafiti wa idadi ya watu na afya kutoka nchini Kenya zimeonyesha kuwa hali ya elimu kwa watoto wanaotoka katika familia duni maeneo ya mjini zinakabiliwa na changamoto nyingi kutokana na ukuaji wa miji.
Ni taarifa yake Pendo Mangala. Wakazi wa kijiji cha Irkuish kata ya Makame wilayani Kiteto mkoani Manyara wanaiomba serikali kuwasaidia dhidi ya vitendo vya unyanyasaji wanavyofanyiwa na askari wa hifadhi wa Mkungunero, ikiwemo kunyang'anywa mifugo yao na ardhi, huku wanafunzi nao wakifukuzwa shuleni kwa kigezo cha kuwa wanapaswa kuhama katika eneo wanaloishi. Mariam Juma ana taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wamekusanyika kulinda mpaka wa kijiji chao kwa lengo la kukabiliana na askari hao ambao wamesema wamekuwa wakivuruga amani ndani ya kijiji, ikiwa kijiji hicho kipo ndani ya hifadhi ya jamii ya Makame WMA, ambapo wamepakana na hifadhi ya wanyamapori ya Mkungunero iliyopo mkoani Dodoma. Wananchi hao wamesema wamekuwa wakifanya shughuli za utalii wa kuwinda na kujipatia kipato ambacho kinasaidia katika kusukuma mbele shughuli za maendeleo ya kijiji kama huduma za maji, barabara pamoja na shule.
Tunachoshangaa ni swala la mipaka au GN kutosomwa vizuri, au kwa makusudi kabisa wanaacha GN wanatafsiri kivingine. Sisi tunachotaka kumwambia Mheshimiwa Rais na waziri wetu mkuu watubainishie GN iliyoigawa mkoa wa Manyara na mkoa wa Dodoma namba 113 la mwaka 1993. Tukipata hilo hatuna shida na mtu. Tukipata hilo GN au likitafsiriwa na kuheshimiwa, sisi pia tutaliheshimu. Lakini leo shida iliyoko hapa ni shida ya mwingiliano wa mipaka kati ya wilaya ya Kondoa na wilaya ya Kiteto kupitia pori la akiba la Mkungunero. Kitaka kujua vizuri, kwa sababu Mkungunero wanajua Kondoa walianzisha lini na wataweka wapi.
Ambayo hiyo hifadhi ya WMA imeshatupa matunda, imeshatujengea madarasa, imeshatujengea zahanati, imeshatujengea hizo visima vya maji, imetusomeshea watoto. Kwa hiyo tunakuwa wakimbizi. Tunaomba hili swala upokee sana kwa uzito kama mama. Tunakuwa tunateseka, sio mwezi wala sio siku. Hawa watu wamekuwa ni tishio, hatupati usingizi wa raha. Watu wamejeruhiwa, wakina mama wameharibu mimba zao kwa ajili ya swala hili la Mkungunero. Limekuwa ni tishio sana. Tunaomba hizo mipaka ziheshimiwe, upokee kama mama. Tunaomba serikali itoe maamuzi ya suluhisho la hiyo swala la Mkungunero.
Kamanda wa pori la akiba la Mkungunero ambalo limekuwa likituhumiwa na wananchi hawa, Floravic Julius, ameeleza na kujibu tuhuma hizo juu ya pori hilo.
Suluhu ya haya nadhani ipo tayari, ni utekelezaji, kwa sababu serikali ilishafanya maamuzi, baraza la mawaziri likatoa maelekezo, na bahati nzuri pia tuliitwa kwenye kikao na waziri mkuu na yeye akasisitiza utekelezaji wa yale maelekezo. Sasa kama yale maelekezo yalivyotolewa, maanake yale maelekezo yakitekelezwa moja kwa moja changamoto hii itakuwa imeondoka kabisa, haitakuwepo, kwa sababu mipaka itaheshimiwa. Na kama ambavyo nimetangulia kusema, pori la akiba Mkungunero limeshafanyiwa survey, limepimwa, limeshawekwa mipaka, lina vigingi ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo ninachokiomba au ninachokisihi, mamlaka ziendelee kutusaidia, viongozi wawaambie ukweli wananchi, kwa sababu ninachokiona hawa wananchi wetu hawajapata ukweli wa uhalisia wa hichi kitu, wanasikia tu.
Ni taarifa ya Mariam Juma. Wajawazito zaidi ya 5,000 wanatarajia kunufaika kwa kupata begi la mama lenye vifaa kwa ajili ya kujifungua kutoka EFM na TVE, ikiwa ni kampeni ya afya ya mama na mtoto katika kuunga mkono jitihada za kuboresha huduma ya afya. Taarifa ya Tunu Lugombe.
Vituo hivyo vya habari vinafanya kampeni maalum ya mama na mtoto kupitia klabu ya mchezo wa mwendo pole EFM Jogging iliyo chini ya vyombo hivyo vya habari, ambapo klabu hiyo imedhamiria kuwagusa wanawake wajawazito hususan katika kipindi cha kujifungua.
Mkurugenzi wa masoko EFM Radio na TVE Dennis Busulwa anaelezea namna walivyolenga kuwagusa wakina mama hao kupitia mchezo huo wa mwendo pole wakati wa uzinduzi wa tamasha la EFM Jogging kwa mwaka huu katika kipindi cha joto la asubuhi cha EFM kilichofanyika leo wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani.
Tunazindua leo kampeni yetu ya kukusanya zile zinaitwa tena, DM utatusaidia, zinaitwa nini? Maternity kit, Delivery kit.
Delivery kit.
Kwa hiyo leo tumeanza kampeni ya kutafuta delivery kit 5,000 kwa ajili ya akina mama wajawazito ili wawe na utayari wakati wanaenda kujifungua. Na tutafanyaje? Tutapitia kwenye sherehe yetu, tamasha letu kubwa la jogging. Kwa hiyo mwaka huu tamasha letu la jogging litaambatana moja kwa moja na ukusanyaji na uchangiaji wa delivery kits 5,000. Tunazindua hiyo campaign hapa Kisarawe na tumeanza na nyinyi akina mama hapa mbele.
Akitoa shukrani baada ya kuzinduliwa kwa kampeni hiyo katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe Dr. Grayson Mramba amekiri kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya kujifungua kwa kina mama wajawazito, huku akitoa rai kwa wakina mama wajawazito wakajifungulie hospitali kwa kuwa ndiko kuliko na usalama wa afya zao na watoto wao.
Kwetu sisi tumetenga vifaa kwa ajili ya kina mama kuja kujifungua kwa dharura ambao aidha hawana uwezo au walikuwa hajajiandaa. Kwa hiyo anapofika hapa atahudumiwa kama kawaida, na kama kuna vifaa ambavyo vimehitajika kwamba alitakiwa avinunue atapewa bili yake baadaye kwa maana ya kuvilipia, lakini huduma ya uzazi kwa ufupi ni bure na anaipata hapa na kwa wakati, hakuna kinachokosekana. Akifika anahudumiwa, kama kuna vitu vilipelea anavyotakiwa kuvinunua atavinunua, lakini hakuna kitu kinachokosekana, kila kitu kipo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa amepongeza EFM na TVE kwa kuwekeza kwenye afya ya mama na mtoto, huku akielezea namna hospitali hiyo inavyotegemewa na jitihada zilizofanyika kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa ubora.
Ukiachia mbali vile vituo vya afya vilivyo kwenye kata zote, ukiachia mbali zile zahanati zilizopo katika maeneo mbalimbali kwa kiwango kikubwa zimeongezeka, lakini pia hospitali yetu ya wilaya imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Hii ni kuhakikisha kwamba sasa hivi tunamzungumzia mama, lakini kwa watu wote wanapata huduma iliyo bora na kwa wakati. Tumepewa kiasi cha shilingi milioni 300 ambao unaiona EMD yetu ile ina nia ya dharura pale. Iko vizuri kabisa. Wakati wowote tunapata mgonjwa wa aina yote anapata matibabu. Tena anapata matibabu kwa kiwango kikubwa kabisa kabla hata yani huwezi kuamini kama kina. Lakini kimsingi ukiangalia hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe ndio hospitali kubwa ambayo inahudumia mpaka majirani zetu, inahudumia Kibaha, inahudumia Dar es Salaam kwa maana ya Ilala, hapa Chanika, Pugu, wapi wote hapo waliotuzunguka. Kwa hiyo yote hiyo inaendelea kutupa ari kubwa ya kuhakikisha kwamba huduma zinaboreka. Na tukimwangalia mama peke yake, mama wa Kisarawe, umemsikia daktari ametoka kuzungumza muda mfupi uliopita, kuna changamoto nyingi, lakini pia kuna changamoto ya kiuchumi. Kwa hiyo anapoenda kupata delivery kit mkononi, hii delivery kit inayotolewa thamani yake haipungui 35,000 40,000. Yaani ukiipata bei rahisi ndio unaipata 40,000 hapa, si ndio? Ndio gharama yake 40,000 kwenda juu. Sasa unaweza kuimagine mama wa kawaida wa hali ya kawaida kabisa kupata 40,000 kwa wakati ili aweze kujifungua vizuri, kwa maana awe na vile vifaa vyake vyote, ni changamoto. Ni changamoto.
Tamasha la EFM Jogging Club linatarajiwa kufanyika Juni 16 katika viwanja vya Tanganyika Packers, huku wakina mama wajawazito zaidi ya 5,000 wakitarajiwa kupatiwa begi la mama lenye vifaa kwa ajili ya kujifungulia.
Taarifa yake Tunu Lugombe. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania kwa ushirikiano na Kenya zaingia makubaliano kuhakikisha zinaboresha shughuli za usafirishaji.